Kutoka 18 mstari wa 21. Turudi hapo. Mimi sijaondoka hapo bado. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Sifa ya kwanza ambayo itakufanya kuwa mtu mkuu kwenye maisha ni kujenga uwezo na kukuza uwezo. Andika hiyo point ya kwanza. Jenga na kukuza uwezo. Jenga na kukuza uwezo. Jenga na kukuza uwezo. Kila siku maadamu unapata nafasi ya kuishi, jenga na kukuza uwezo. Hata kuhangaika kuangalia watu wengine wa nje, angalia mafanikio yao, ukaanza kuyahusudu, ukaanza kupata shida na mafanikio yao, achana na hayo mambo, wala achana na hayo ambayo yanapita mbele yako. Kazi yako kubwa iwe ni kujenga na kukuza uwezo. Nimesema vitu viwili, kuna kujenga uwezo na kuna kukuza uwezo. Build and increase your capacity ndo kazi yako, kwa sababu kesho yako kubwa haimtaki wewe wa sasa. Kesho yako kubwa inamtaka wewe aliye advance. Kesho yako kubwa inamtaka wewe aliyeongeza uwezo wa ndani. Kesho yako kubwa inamtaka wewe aliyeimarika ndani. Haimtaki wewe wa sasa hivi. Nisikilize, kama wewe wa sasa hivi akaenda miaka 20 inayokuja mbele, matokeo ya sasa hivi yatakuwa na wewe miaka 20 mbele. Ukitaka kumwacha wewe wa sasa hivi, anza kufanya mambo ambayo sio ya sasa hivi. Fanya mambo ya miaka 20 ijayo. Utakuwa na vikao vya wafanyakazi wako saa 1 kamili. Si ni sawa? Kwa hiyo maana yake leo unaanza kuhakikisha kwamba saa 1 kamili uko macho muda mrefu sana. Umeshamaliza kuomba, umeshamaliza kusoma vitabu, umeshamaliza kusoma neno, uko macho, unajiandaa na vikao. Anza kufanya mambo yanayofanana na miaka 20 mbele. Ukitaka kuwa na matokeo tofauti miaka 20 mbele, fanya mambo yanayofanana na miaka karamande kovarila zebre kantele bregede. Fanya mambo yanayofanana na miaka 20 mbele. Unakuza, mbona unafanya vitu, mbona unajichosha sana? Unawaambia hivi, ninaishi mbele sana ya ninyi, niko mbele ya wakati, naishi mbali sana. Watu nakuuliza hivi, okay, nasikia kwenye kanisa lenu mnaombaga kila siku. Hem niambie, mnaombaga nini kila siku eti? Nisikilize, hata kila siku nikawa naenda mbele za Mungu, Baba naomba neema, Baba naomba neema, Baba naomba neema, Baba naomba neema. Hiyo tu inatosha kunipeleka mbele ya wewe usiofanya chochote. Sasa watu wako hivi huwa na hayo matarajio ya kwamba miaka 10 mbele Bwana atafanya jambo, alafu uwezo wake wa ndani uko vile vile, miaka 2 mbele uko vile vile, miaka 3 mbele uko vile vile. Ndio utamkuta mtu ambaye ulimwachaga anavaa t-shirt fulani miaka 2 iliyopita, leo mnakutana naye miaka 2 mbele anavaa t-shirt hiyo hiyo. That is poverty. Nikasirikia uone. Rafiki yako kuna siku alikutwa amevaa kitu fulani mpaka leo. Manake mtu wa ndani hajawa advanced, habadilikagi. Mtu wa ndani akibadilika, mazingira nje yanakuwa hayana option. Mtu wa ndani akianza kutembea, mazingira nje hata kama yanaonyesha, hata kama hayaonyeshi matokeo, ujue yanatembea. Point ya msingi, tembea ndani, hata kama nje hamna mtembeo. Watu wanakuwa ni kama yule yule amevaa nguo zile zile kila siku, lakini ndani tembea. Tembea kwa prayer, tembea kwa vitabu, ndani tembea. Yaani power na movement ndani. Inatosha hiyo. Ishi leo miaka 20 ijayo. Yaani leo hii anza kuishi miaka 20 ijayo leo. Ndio miaka 20 ijayo utakuwa topic. Tarudia tena kama hujanisikiliza. Yaani anza kuishi ile miaka 20 ijayo sasa hivi. Kwa mfano leo ni mwaka, huu ni mwaka 2024, si sawa? Anza kuishi mwaka 2044 sasa hivi. So unataka kesho ya namna fulani, unataka kesho yenye mguso fulani, anza kuishi hiyo kesho sasa hivi. Utagundua ili uwe na huo mguso unataka bidii sana, unataka kujitoa sana, kujidhabihu sana. Haya mambo unaanza kuyafanya sasa hivi.
Nilijua haya mambo, sikutaka mtu anifundishe. Nilipojua haya mambo, sikutaka mtu anifuatilie. Nilipojua mambo, sikutaka tutor, sikutaka supervisor, sikutaka mtu wa kunisimamia. Sijawahi kusimamiwa maisha yangu yote. Sijawahi kusimamiwa. Nilipata baba wa mwilini, lakini baba wa mwilini hakuwahi kunisimamia. Hawa ni mashahidi. Hakunisimamia kusoma, hakunisimamia kuendesha maisha yangu. Nilipopata baba wa kiroho, sikuwahi kuambiwa fanya hivi. Sikuwahi. Jenga na kukuza uwezo kila siku. Haya, sifa ya kwanza ya watu ambao walipaswa kuwa juu ya 10, 50, 100, 1000 ni watu wenye uwezo. Hiyo ndio sifa ya kwanza, wenye uwezo. Katika 10 waga kuna mtu mmoja ana uwezo juu ya 10. Katika 50 kuna mtu mmoja ana uwezo juu ya 50. Katika 100 kuna mtu mmoja ana uwezo juu ya 100. Katika 1000 na kuelekea kwenye makumi elfu kuna mtu anakuwa na uwezo juu yao. Ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa giza. Kwenye ufalme wa Mungu unapewa kulingana na uwezo wa ndani. Sasa kuandika hiyo point. Kwenye ufalme wa Mungu unapewa kulingana na uwezo wako wa ndani. Unaweza kuhandle vingapi? Wanakupa sawa sawa na uwezo wako wa ndani wa kuhandle hivyo vitu. Asingelikuwa mimi ni wewe, naanza kukuza uwezo wa ndani. Kwa sababu ufalme wa Mungu unakupima ndani, umekuaje? Una uwezo kiasi gani? Utafanya, utakuwa, utafika kwenye nafasi fulani, matokeo fulani kulingana na uwezo wako wa ndani. Utafanya, utakuwa, utafika kwenye nafasi fulani na matokeo fulani kulingana na uwezo wako wa ndani. Karama shandara bakosi. Sasa kuandika, uwezo sio kipawa, uwezo sio karama. Uwezo sio jambo la kuzaliwa. Sio watu wanazaliwa na uwezo. No, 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 no. Uwezo sio karama, uwezo sio jambo la kuzaliwa. Uwezo sio kipawa. Uwezo unajengwa na kukuzwa. Kwa maana yake kumbe kama uwezo unajengwa na kukuzwa, inawezekana ukawa mtu. Ingelikuwa ni kipawa tungetengwa. Lakini kwa sababu unakuzwa, naweza kufanya kitu kikanipa sifa fulani kesho, kikanipa sifa kuu kuliko wenzangu kesho. Naweza kufanya leo hii. Kandarabakosorila angradigasofa. Very important. Kwa hiyo focus yako kubwa inakuwa ni kujenga uwezo wa ndani. Hem, sema kwa sauti, uwezo wa ndani. Sema kwa ujasiri mwingi. Kwa nini God's General, mababa wa uamsho duniani, waliwahi kutokea hapa duniani? God's General wengi walimaliza vibaya. Kwa nini? Kwa nini leo unaambiwa kwamba wewe sio Alexander Dowie, wewe ni Elijah Mtishbi? Maanake wamekuzidi uwezo wa ndani. Sure. Kumbe sasa uwezo wa ndani unajengwa paka mtu anaondoka anaenda mbinguni. Paka ile siku mtu anaenda mbinguni unakuza tu uwezo kila siku. Yaani hata kama ni ile siku unaenda mbinguni, hiyo siku hiyo hiyo unasoma vitabu. Ile siku unaenda mbinguni unakuza uwezo paka siku unaenda mbinguni. Kazi ya kukuza uwezo ni paka unaenda mbinguni. Paka ile siku unawaambia wanao hivi, saa 4 mimi nitakuwa nimeondoka. Bado unasoma kitabu cha Mathayo. Paka ile siku unaenda upande wa pili unasoma. Waangalia wazee ambao wamedumu kwenye nafasi ambazo Mungu amewapa mpaka leo, kama kina Bishop Oyedepo, they know. Na sio kwamba wanajua, wanajifunza mpaka leo. Jambo zuri kwenye maisha ni kuwa mwanafunzi, sio kuwa master. Kwa sababu mtu mmoja alisema hivi, maisha hayabadiliki kwa uzoefu, yanabadilika kwa matarajio ya mambo mapya. You advance in life by expectation, through expectation, not experience. Kwa watu ambao wanaona vitu vyao vinapanda viwango, ni watu ambao wamejenga matarajio ya hivyo viwango kuonekana, na sio watu wenye uzoefu. Niliwahi kuombea mtu, niliwahi kufanya hivi, leo kushika milioni 5, niliwahi, niliwahi, niliwahi. Hakuna ushuhuda mbaya kama wa mambo ya jana. Ni mbaya huo ushuhuda. Kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule leo na hata milele. Kama aliwahi kufanya jana, anaweza kufanya leo, anaweza kufanya pia na kesho. Anakuambia nilishika milioni 10, nilishika milioni 20. Haya mambo ya muhimu sana. Yazingatia mambo ninayosema. Usiishi kwa experience. Nyumbani kwetu leo kumiliki gari, unafanya nini sasa hivi kuonyesha kwamba mliwahi kumiliki gari na unalo gari sasa hivi? Unafanyaje?
Don't live by experience. Don't live by experience. Ukiniambia hivi, nilikuwaga na, kwa mfano, kwa watumishi wa Mungu, nilikuwaga naombea watu fulani wanapona, sasa hivi haponi. Kuna shida kubwa unayo. Kwa sababu Yesu wako alikuwa jana, leo haunayo. You live by experience. You live by experience, you fail. Usiishi kwa uzoefu, ishi kwa matarajio ya mambo mapya. Ndio maana baada ya Yohana, tusome karamande kevreda keparadia sofa. Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3, ni hapo ufunuo mkubwa sana hapo. Kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, sorry, sura ya 3, mistari ya mwisho kabisa. Yohana sura ya 3, nisaidie. Kitabu kiko mwisho kabisa, nenda kafungue kwanza, alafu taendelea na vitu vingine. Randa raba kosa vrila angradiga sabra ila katara mandego vrila angradiga sobra ila. Haya, angalia Ufunuo na sura ya 3 mstari wa mwisho kabisa wa 22. Yeye aliye na masikio, aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sikiliza, Yohana aliona vitu vya duniani. Aliona vitu vya duniani. Yaani kweli Roho Mtakatifu alimsaidia kujua hali ya makanisa ambayo yalikuwepo duniani wakati ule. Alimsaidia kujua nini kinaendelea Laodikia, nini kinaendelea nini Smyrna, nini kinaendelea wapi tena Efeso, nini kinaendelea wapi tena Laodikia. Aha, baada ya kuona vitu ambavyo vinaendelea duniani, sura ya 4 mstari wa kwanza inasema baada ya hayo akamwambia panda huku nikuonyeshe na vingine vya mbinguni. Kwa usitosheke na vile ambavyo umeviona, kuna vingine bado hujaviona. Tena inasema vizuri, baada ya hayo naliona, na tazama mlango ukafunguliwa mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena ikisema, panda hata huku. Umeshaona vile vya chini, panda na huku. Sema come up hither, njoo na huku nikuonyeshe vingine. Kwa usitosheke na vile ambavyo uliwahi kuviona. Kuna vitu Mungu anaweza kuonyesha vingine vipya. Kwa lazima ujenge uwezo wa ndani. Thank you Jesus. Haya, uwezo huonekana kwenye mambo yafuatayo. Uwezo huonekana kwenye mambo yafuatayo. Tukisema mtu anajenga na kukuza uwezo, uko kwenye haya mambo nitakayoyasema hapa, na somo langu litakuwa limeishia kwenye kipengele hiki kwa leo. Kesho nitaendelea na vipengele viwili vilivyobaki. Uwezo huonekana kwenye mambo yafuatayo. Yaani tukisema mtu ana uwezo, tutauona kwenye haya mambo. Tutauona kwenye haya mambo. Karamashandara. Moja, maarifa. Uwezo huonekana kwenye maarifa. Uwezo huonekana kwenye maarifa. Mtu wote mwenye maarifa ana uwezo. Uwezo huonekana kwa maarifa. Picha nyingine ya uwezo ni maarifa. Maana nyingine ya uwezo ni maarifa. Tafsiri nyingine ya uwezo ni maarifa. Kwa ukiona maarifa umeona uwezo ndani. Tena kuna maarifa ya aina mbili. Saidia kuandika. Kuna maarifa ya kimungu na ya kimaisha. Haupandi kwa sababu tu ya maarifa ya kimungu, lazima ubalance. Unapanda kwa kuwa na hekima ya maarifa ya kimungu, lakini pia na hekima ya kimaisha. Walio balance haya ndio ambao wanafika mbali, ndio ambao wanaenda mbali. Mithali sura ya 24 mstari wa 5. Biblia inasema mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa namna ya kuongeza uwezo ni kuongeza maarifa. Ukiona mtu ana kiu ya maarifa, maana ni mtu mwenye kesho kubwa, sababu ana focus kuongeza uwezo wa ndani. Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Katika mapato yako yote, haijasema jipatie faida, imesema jipatie ufahamu. Maana yake maarifa yalipaswa kuwa ni shauku ya kwanza ya mtoto wa Mungu, kwa sababu bila maarifa Mungu hakupeleki popote. Biblia inasema hivi kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa. Kuna vitu vinawaonea, kuna vitu vinawazuia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo adui mkubwa wa msalaba, adui mkubwa wa sasa sio shetani. Adui mkubwa wa muamini sio shetani, ni ujinga, ni ukosefu wa maarifa. Kwa kukosa maarifa watu wanaangamizwa na vitu ambavyo walipaswa kuviangamiza wao. Wanazuiwa na vitu ambavyo walipaswa kuvizuia wenyewe. Namna pekee ya kutembea gizani ni kutokujua, si ni sawa? Alo, si ni sawa?
Zaburi 82 mstari wa 5 na wa 6, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Kwa namna pekee kutembea kwenye giza la kimaisha, kwenye giza maana yake ni chini. Watu hutembea chini ya viwango ni kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Hawajui wala hawafahamu. Ndoa zinakufa kwa sababu hawajui wala hawafahamu. Watu wanaharibika ni kwa sababu hawajui wala hawafahamu. Wamefungwa kwa maeneo fulani ya maisha yao ni kwa sababu hawajui wala hawafahamu. Kwa nini hauponi huo ugonjwa? Hawajui wala hawafahamu. Kwa nini hauna mtoto? Hawajui wala hawafahamu. Usiniambie by fortune. Hujui na ufahamu. Uko unatembea kwenye giza fulani la maisha, hujui wala ufahamu. Na kuna wengine ambao kwa sababu walifeli wakatengeneza doctrine. Hauwezi kutengeneza doctrine kwa sababu ulifeli mahali. Yaani kufeli kwako haiwezi kawa ni fundisho kwa wengine. Unaambia watu kwamba usione maisha ya huduma yako hivi. Hey, kuna kuanguka na kusimama. Kuna kuteleza wewe. Usione ulioteleza hivi hivi. Ni siri, ni fumbo kubwa. No, maana unataka tujengea fundisho kutoka kwenye uzoefu wako, si sawa? Lakini sivyo Biblia inavyosema. Inasema njia mwenye yake ni kama nini? Taa. Kama taa ing'aayo, ikizidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Kwa namna ya kutembea kwenye nuru, namna ya kutembea juu ni kuwa na maarifa. Mithali sura ya kwanza mstari wa 22. Tuone tofauti kati ya mtu wa juu na wa chini. Nataka hapo tuende chap, nataka tuende kwa speed, itanisaidia. Mithali sura ya kwanza mstari wa 22. Chap chap, tutakuwa tunasoma kwa sauti kubwa. Nataka tuone tofauti kati ya mtu wa juu na mtu wa chini kwenye maisha. Imesemwa waziwazi kabisa hapo. Tena imesemwa vizuri mno. Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 22. Fungueni Biblia haraka haraka. Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 22. Biblia yako inasemaje kwa sauti kubwa? Enyi wajinga. Rudia tena kwa sauti, Biblia inasemaje? Hata lini mta. Alafu endelea kusoma. Alafu na wapumbavu kuchukia maarifa. Kwa hiyo tabia ya mtu wa juu anapenda maarifa. Alafu tabia ya mpumbavu ambaye ni mtu wa chini anafanyaje? Anachukia. Yeye anajifikiri kwamba analijua neno, basi afahamu ya kwamba hajui kama ilivyompasa kujua. Tabia ya Mungu iko hivi mpaka na kwa wahubiri wakubwa. Kama unafikiri umeshajua sana kuliko wengine, Biblia inakuona uko kindergarten, hujui kama ilivyopaswa kujua. That's why uamsho wako ukiisha, uinuka mtu mwingine wa ajabu, watu wakasema mama mama mama, hatujui kusikia kitu vitu vinasema na huyu. Kama hakuna mahali tumesikia mtu anayesema vitu kama hivi. Kumbe inakuonyesha kwamba haujui bado. Ni Mungu amekupa tu wakati huo kuwa topic, ila bado kuna vitu vijui. Ili ujue kwamba uvijui, miaka kadhaa mbele hautakuwa topic. Watakuja wanaojua zaidi ya wewe, na Mungu atawaambia wewe, kwa kile ambacho nilikupa ishia hapa. Ndio maana ukitaka kuendelea kwa topic na kuendelea kwa topic, lazima ile ifanye kazi ile come up hither, panda na huku nikuonyeshe vile ambavyo ulikuwa vijui. Ukiona upate matokeo ya hii Biblia, maana yake kuna mahali una shida wewe, kwa sababu imewapatia matokeo wengine. Enyi wapumbavu, hata lini mtachukia maarifa? Mpumbavu huchukia maarifa. Na wengine wakati umekuja hapa kanisani kwa mara ya kwanza, unakaa dakika 20 unatoka nje angalau tembe tembe ndio urudi. Alafu ndio uendelee. Unajisikia vibaya. Yaani hata utuelewi. Kwa sababu wewe umezoea kwenu kelele na vitu kama hivyo. Shule inakupa shida, lakini baadaye umeanza kukua na kukua na kukua mpaka leo unakaa masaa. Tena mara nyingi wakati nafundisha masaa mengi, alafu mnakuwa hamjui. Naona mko sawa, maana yake capacity imeanza kukua ndani. Usichukie maarifa. Mtu wa chini kwenye maisha ndo anachukia maarifa. Mtu mmoja akamuuliza Bishop Oyedepo, wewe unapataga lini muda wa kusoma vitabu? Akamuuliza hivi, na wewe unapataga lini muda wa kula? Wewe unapataga lini muda wa kusoma vitabu? Na wewe unapataga lini muda wa kula? Tena unachukuaga masaa 3 maandalizi ya kula tu peke yake. Unapataje huo muda? Sema kama unapopata muda wa na mimi naweza kupata muda wa kusoma.
Unafahamu mjinga anavyojitetea? Yaani nikishika kitabu hivi nasoma nusu sura. Unajua nini maana nusu sura? Umesoma hapa hapa mpaka hapa katikati, umeacha. Anaanza kuelezea mtoto wake analia mara kwa mara. Moja, mbili, ratiba zinajiingilia. Alafu ni mtu maskini kabisa, ratiba zinaingiliana. Unajua nini maana kuingiliana? Maana imefika saa 6 ya kwenda kuhemea. Unafikiri mkuu wa wilaya amemuita on appointment, basi yani ni kuhemea ndio imeingilia. Stories za watu zitakufurahisha. Na kutoka nyumbani kwenda kuhemea, kutoka nyumbani kwenda kuhemea ni lisali zima. Anapita njia, anaanzia kwa jirani huyu, anakosa barabara siko hivi, anaanza huku. Wakati alipaswa kutoka hapa hivi, hapa hivi, sokoni, nyumbani. Ila mama fulani hapa nakwambia ratiba zinaingilia. Sema ratiba zimeingiliana. Ratiba zako zimeingiliana za kuemea, uweze kusoma. Haya bwana. Hiyo ndio tofauti kati ya watu wa chini. Watu wa chini wako wanajitetea, siwezi kusoma. Kurudia yale masomo ambayo tunakufundisha hawezi. Yuko busy, busy for nothing. The junk of all things but master of none. Junk of all things, master of none. Yaani ni mtu mwenye matakataka kila namna, lakini hawezi hata kumasta hata jambo moja. Kila kitu yupo. Kila kitu yupo. Kataa kwa huyo mtu. Jifunze kufocus kwenye maarifa. Methali sura ya 10 mstari wa 14. Mbele hapo kidogo. 10 mstari wa 14. Sifungue haraka haraka sasa. 10:14. Methali sura ya 10 mstari wa 14. Kuna watu wako hivyo. Yaani ukimwambia umejifunza nini leo, ana matakataka ya Facebook matupu, ya status matupu. Kichwa cheupe na siku imeisha. Yaani matakataka matupu ya Facebook. Mtu wa kwanza alimuona amekaa hivi, mwingine ameona amekaa hivi, mwingine ameona yuko uchi. Matakataka yamejaa kichwani. Mwingine wanafukuzana, afu naye anacheka. Nyingine comedy ndo mpaka jioni amejaa junk, ni dustbin imejaa. Alafu John anasoma kidogo, na Yesu alipokuwa mlimani akasinzia hapo hapo. Haya bwana. Kuna watu ambao status waga hawaangalii, wao kwao ni sinema. Wanaibonyeza tu ya kwanza pap. Wakishabonyeza ya kwanza wanakaa wanaanza kuangalia tu. Mtu wa kwanza anaisha, anaingia wa pili, watatu anaisha, anaingia watatu, anaingia wanne, anaingia watano. Ili aache ni pale alipoitwa fulani, nakuja, ndo anaacha. Junk of all things. Toka mwaka umeanza sijawahi kuangalia status ya mtu. Toka mwaka umeanza sijawahi kuangalia status ya mtu. Kuna mitandao ambayo siitaki mimi. Kwa mfano, kuna mtandao umekuja juzi unaitwa Thread. Siwezi. Lazima nikubali yani. Kuna vitu lazima nikubali kushindwa. Siwezi kuwa kila kitu, lazima nikubali kushindwa. Nimechagua mitandao yangu. Mingine siwezi. Kuna vitu, kuna Snapchat. Kuna vitu vingi sisi hatuvijui. Kuna mtu mmoja alisema hivi, mitandao unayoipenda. Aliorodhesha karibu 10. Akasema Ibrahim Amasi, wewe uko dunia gani? Kuna watu wanapenda zaidi ya 10. Wewe si uko hapa kama mtu wa Mungu. Kuna vitu vinaendelea vingi sana. Jaribu kufikiria yule mtu sasa, junk of all things, master of none. Hata haja master Mathayo sura ya 7, ila ni junk. Ameangalia comedy, angalia watu wanazika afu wanapiga makofi. Mpa mpa mpa, ndo mataarifa aliyonayo kichwani. Ni matakataka kichwani, afu ndo siku inaisha. Analala, ikawa asubuhi, jioni. Siku ya ngapi? Ya kwanza. Ya kuelekea wapi? Kuzeeka.
Naambiaga mvi mbaya kwa maisha ni mvi za ndani. Kuna watu wa miaka 20 na wana mvi. Kwa mvi mbaya ni mvi za ndani. Kuzeeka nane ni vibaya sana. Mithali 10:14 kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Watu wenye akili, watu wenye akili. Hilo neno akili utasema watu wa juu. Nisomee kwa tafsiri yangu ya leo. Soma kwa sauti. Biblia inasemaje? Rudia kwa sauti kubwa. Weka akiba ya maarifa. Soma kipengele kinachofuata. Biblia inasemaje? Anajua mwenyewe wala sio roho za nani, sio roho za mizimu anajua. Mpumbavu anajua kama mwenyewe wala sio roho za mizimu. Mithali 22 mstari wa 12. Mbele hapo kidogo. Mithali 22 mstari wa 12. Naambiaga watu vitabu viko nyumbani. Nikiwazima unaenda kanacho mwaka mzima mpaka tukukumbuke. Kuna mtu mmoja nilimpa kitabu hapa akasoma miezi mitatu, nikamwambia nirudishie tu kitabu changu mtu wa Mungu. Achana na kitabu changu. Sio kwa kufungia mandazi. Kuna watu wengine hapa yani ukimpa kitabu anasema Mungu wangu nilifeli darasani. Naanza kusoma vitabu tena. Yaani sikiliza, ulifeli darasani lakini at least sasa hivi basi jirudishe kwenye mfumo. Unajirudishaje? Kwa kuanza kusoma vitabu. Ulifeli darasani, ulifeli na maisha bwana. Usi uchaguzi mbaya eti. Haya, Mithali 22 mstari wa 12. Haya, soma kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Alafu umuhifadhi mwenye maarifa. Hilo neno muhifadhi, tafsiri ya leo, humweka juu mwenye maarifa. Kumhifadhi maana yake ni kumweka juu alafu akamwacha akae hapo. Tusome kwa tafsiri yangu ya leo. Biblia inasemaje? Good. Rudia tena kwa sauti. Umweka juu mwenye maarifa. Jambo la kwanza. Haya. Kwa hiyo uwezo tunauona kwenye maarifa. Una kiu ya maarifa kiasi gani? Maarifa una. Iko wapi? Unachezea vya 5,000 vya 10,000. Ungeanza kununua vitabu kimoja kimoja, angalau wanao wangekuta library. Mama alikuwa anasoma, baba alikuwa anasoma, na at least ameweka highlighter pale, ameandika mpaka na footnote. Mzee wangu mzee Mwonzo katika umri huu wa miaka 70, kila kitabu ambacho naendaga pale kukiangalia pale mezani kwake kimechorwa. Mzee anasomaga saa ngapi sijui. Ila wapo watu hapa sasa hivi kitabu hivi hauwezi kusoma. Ila anajua kuambia kwamba naona kuna kitu kinatembea kimetoka hapa kinakuja huku. Basi, yani unajua bwana Shetani naye anajua kuplay na wajinga. Ukisema kwa mfano sasa hivi uweke hazina ya vitabu, angalau hata kwenye ile hela matumizi ukiwa na katakata hivi kwa wiki unaweza kununua kitabu kila wiki. Kila wiki nikuhakikishie unanunua kitabu. Wanao wanakuta vitabu viko. Hamko serious, mimi nawafahamu. Mnanisikilizaga vizuri tu, mnaniangalia hivi. Hamko serious. Hamsomi. Hamko serious, nawafahamu. Mimi si niko na ninyi bwana, hamsomagi, hamsomi. Wavivu kusoma. Alafu ananiambia atakuwa na kesho nzuri ya baraka. Mtu yuko form 4, amemaliza form 4 na Kiingereza angalau kile cha kubahatisha bahatisha, na bado ni mvivu. Huyu hapa ameshaenda saa 7 anasoma vitabu vya Kiingereza. Unajua umemaliza form 4 hujui kusoma Kiingereza. Mimi vitabu vya Kiingereza na bahatisha bahatisha maneno maneno. Mwenzako anasoma yote. Anabahatisha maneno maneno. Tudo Bismarck wanasema hivi, alikuwaga hajui Kiingereza. Akaanza kukariri misamiati ya Kiingereza mingi. Alafu alipokuwa akienda kila siku alikuwa anakariri misamiati 10 mipya mipya, anaimba siku nzima misamiati, maneno ya Kiingereza na tafsiri yake ya lugha yao. Sasa akashika kashika, baadaye aliposhika mingi akaanza kuunganisha tu misamiati, akaanza kupata sentensi. Na ni mhubiri mkubwa ambaye anawahudumia wa Marekani leo. Utaniambiaje? Sijasoma. Kwa mwenyewe ndio hutaki. Hauko tayari. Na watu wangapi wamemaliza degree, wana degree zao na anazurura tu mtaani. Nothing.
Kwa nini? Kwa sababu dumu. Haya, kwa hiyo kiu ya maarifa, usipokuwa mtu wa maarifa sidhani kama kuna mahali unaenda. Jambo la pili, naomba ni kwa sababu ni mambo mengi mengi. Jambo la pili, yaani uwezo unaonekana kwenye haya mambo, uwezo unaonekana kwenye jambo la kwanza maarifa. Mbili, kutambua na kujitambua. Kutambua na kujitambua. Ukiona mtu anatambua vitu na anajitambua, basi nitakuonyesha mtu mwenye uwezo. Lazima ukuze uwezo wa kutambua na kujitambua. Kuna vitu viwili, kuna kitu cha kutambua na kujitambua. Watu wakuwa na hizi sifa mbili ni wepesi kutambua mambo, lakini pia wanajitambua. Huwezi kuwaendesha, wanajitambua. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema hivi, mtu wa rohoni huyatambua yote. Wanatambua. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Anajua na kujua kwamba kesho yangu nataka nini. Anavifanya vile kwa sababu anatambua. Na mtu wa rohoni huyo, mtu wa juu huyatambua yote. Mtu wa chini paka kwambie amka uombe, kuomba ni kuzuri, maombi ni majibu. Hiyo ndio mtu wa chini sasa. Lakini mtu wa juu, mtu wa rohoni ni mtu wa juu, huyatambua yote. Luka sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Inasema kwamba kuna baadhi ya vitu walikuwa wanafanya Mafarisayo, sema Yesu akitambua. Yesu alikuwa anawatambua kila anachokifanya, yeye anajua. Yaani wakimuuliza swali yeye anajua upande wake wa pili. Watu wa juu utambua. Watu wa juu utambua, utambua. Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 hadi mstari wa 28. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 24 hadi mstari wa 28. Kila kitu lazima uambiwe, kila kitu lazima ukumbushwe, kila kitu lazima uchochewe. Hivi hivi ufanye. Ukiwa station, yani wewe ni mtu ambaye uko stationary tu. Uko stationary. Waebrania 11 mstari wa 24 hadi mstari wa 28. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Kuna mambo hauwezi kuyaona kwenye maisha usipokuwa mtu mzima. Hapo sio kafikiri ni umri. No, ni capacity ndani. Ni capacity ndani. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alijitambua, mimi sio wa Farao. Mimi huyu, mimi ni Mwebrania, mimi sio Misri. Watu lazima wajitambue. Kuna mwingine hapo kwa sababu ya jina la binti Farao angekataa kuitwa Mwebrania, nakwambia. Angekataa, sema mimi ni mamangu ni binti Farao. Mimi sitaki, mimi sijazaliwa na Ibrania. Ili akae pale, ili akae kwa nyumba ya Farao. Lakini watu wakujitambua. Karamande keprehila kato. Ujitambua. Mimi sio wa Farao, unanionaje? Mimi ni wa Farao kweli? Hata kama watu wangu wanateseka, lakini mimi sio wa Farao. Haya. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi. Kwa kitabu, kumbe pale kwa Farao palikuwa na dhambi zinaendelea. Na moja ya dhambi ambayo nafahamu ilikuwa pale ni ya ibada ya sanamu. Alikuwa anaabudu miungu mingine mle ndani. Naye alikuwa anajumuishwa mle ndani. Lakini pia palikuwa pana mastarehe ya ajabu ajabu. Dhambi za kitambo. Maana mle ndani palikuwa na dhambi mle. Alikataa. Sema, kwa jinsi nilivyo, ninavyojiona, mimi sio hawa. Mimi siko humu. Yaani mimi sio wa Farao. Haya, akijiangalia ndani na mazingira, mimi sio hivi, mimi sio hivi. Mungu akupe hiyo neema ise. Moja cha kitu unapaswa kuwa kwa maisha yako ni kujitambua, mimi ni wa hivi. Mstari wa 26, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazama hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amonaye yeye asionekana. Karababotera angradiga likra angradiga sofa. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyizwa damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Alikataa kuitwa binti wa Farao, alijitambua. Nionyeshe mtu mkuu, nitakuonyesha mtu anayejitambua. Kimpeleka kwenye kamari, ambia mimi sio wa kamari.
Unaonaje mimi nikae pale? Mimi nikae nasubiri hela zinazunguka. Mimi huyu sifanani na huyu ujinga. Kwa sababu value yako na thamani yako unaiona ndani. Ku maintain status yako ndani ya Kristo. Kuna watu wapaswi kufuata. Kuna watu wakifuata lazima ulie. Lazima ulie. Kutambua na kujitambua. Karamashanda rabakosa. Rikandarama sopra ila angradiga sofa. Moja kitu ambacho kinapaswa kuonekana ndani yako kama uwezo ambao utafanya Mungu akupeleke mbali ni kutambua vitu. Kabla hujambua unasema hapa hamna. Tunasema discernment and sensitivity. Moja ya kipawa na kitaka kwenye maisha ni discernment na sensitivity. Yaani kuwa makini rohoni na kuyatambua mambo rohoni. Unapigiwa makelele unaambiwa hawa ni watumishi wa Mungu walio hai siku ya kwanza. Hawa ni watumishi wa Mungu walio hai wanahubiri njia ya kweli ya wokovu siku ya pili. Hawa ni watumishi wa Mungu walio hai wanahubiri njia ya kweli ya wokovu. Paulo anayejua ni nani na anatambua kinachoongea kule. Uhitaji kuniambia mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, najua. Lakini mbona roho inayofanya kazi ndani yako sio roho wa Mungu? Mimi sihitaji unabii, mimi Paulo sihitaji unabii. Sihitaji uniambia kwamba ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Akageuka, wewe pepo ulioko ndani yake, mtoke. Bu chini, pepo likatoka. Akaacha kusema vile. Ingekuwa mchungaji wa leo, sangemfanya kuwa mzee wa kanisa yule. Sisi tunavyovimbishwa na vitu vya kijinga kijinga. Tunakuja na kuambia kanisani una huduma kubwa. Kumbe pepo anaongea. Una kitu cha ajabu sana. Hakiwezi kulelewa ABC. Na kitu cha ajabu sana. Akiendani na malezi unayopata hapa. It's a demon. Usipotambua, sema naona hawanitumii vizuri. It's a demon speaking to you. Mtu yote, kwa mfano kuna mtu mmoja alimwambia kijana mmoja, njoo nikulee, njoo nikutengeneze. Kijana ni wa kwangu na mimi ndo nimemlea, na ndo maana yuko nje anahubiri Injili, na yeye akampendea akiwa anahubiri Injili. Hapa anamwambia njoo nikutengeneze. Mbona yeye hana hata mmoja ambaye anahubiri Injili? Kilaza anzotengeneza mtu aliamka. Kuna watu hata sasa hivi, namshukuru Mungu, mimi sijawahi kupigiwa simu na watu kwa sababu they see my capacity. Hakuna mtu amewahi kunipiga simu wala kuniambia nabii wala kuniambia ujinga ujinga, kwa sababu wanafahamu capacity yangu. Nenda kuuliza, hakuna mtu anaweza kunipigia simu, sijisifu. I will challenge you. Nitakuchallenge. Mimi sio mtu wa kupelekwa na upepo. Mimi natambua mambo na najitambua. Wewe unaniambia Bwana amenionyesha. Huwezi. Wapenzi, zijaribuni roho. Ukiwa unafanya karakata na kuangalia imetoka kwa Mungu au ila kuna watu hapa. Hey, mtu anakuletea ujinga fulani hivi tayari kwenye mstari. Ili uwe mtu mkuu kesho, lazima uwe na uwezo wa kujitambua na kutambua. Kuna jambo huwezi kunipeleka mimi. Huwezi kunipeleka mimi kwenye jambo fulani aise. Huwezi kuniingiza mimi pale. Huwezi kuniingiza mimi kasino. Mtu yoyote ambaye ameokoka na ana akili timamu huwezi kumuingiza kasino. Manake mtu yule amekuwa anajitambua na anatambua ya kwamba mali iliyopatikana kwa haraka huisha, tena bila habari, tena hupotea. Kwa hiyo mtu yote ambaye anajitambua anajua mali iliyopatikana kwa haraka waga inapotea. Tena Mungu waga ana focus kuipoteza. Ile aliyechuma taratibu taratibu huzidishiwa. Kwa hiyo nitafocus kuchuma taratibu taratibu. Kwa mtu yoyote ambaye ni wa juu hapendi shortcut. Hapendi njia za mikato. Hauwezi kuwadanganya watu ambao wanajitambua na wanatambua. Andika hivyo, hauwezi kuwadanganya, haiwezekani ukawadanganya. Alafu jambo la pili, hauwezi kuwaingiza kwenye mambo yasiyofaa. Watu wanaojitambua hauwezi kuwaingiza kwenye mambo yasiyofaa. Sahau kwa habari hilo. Hauwezi kuwatumia vibaya. Jambo la tatu, Rudia, jambo la kwanza, hauwezi kuwadanganya. Jambo la pili, hauwezi kuwaingiza kwenye mambo yasiyofaa. Na jambo la tatu, hauwezi kuwatumia vibaya. Huwezi kunitumia mimi unavyojua wewe. Kila kitu mtu akikiwaza tu kutokea huko kwenye ujinga wake, bo, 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 amekuja nyumbani kwako. Dere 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 dere. Na unamsikia makelele makelele yake, ujinga ujinga wake. Unamwambia dada, samahani, kila ukinicheka unanicheka ujinga. Hata rudi tena. Watu wanaojitambua. Ukiwa unaongea wewe, yeye anaangalia roho iliyoko nyuma yako. Wewe unaongea anaangalia roho iliyoko nyuma yako. Hiyo ni roho wa Mungu, roho ya dunia, au roho ya kipepo, au roho ya nyumbani kwao. Siwezi kumpeleka peleka. Hawezi kuingia kwenye mambo yenye uovu. Hauwezi kumdanganya. Lakini pia kubwa kuliko, huwezi kumtumia vibaya. Huwezi kumtumia vibaya. Huwezi kumtumia. Huwezi kumkuta kwenye kakundi fulani. Huwezi kumkuta kwa wapumbavu fulani. Huwezi kumkuta kwenye makundi fulani ya wajinga wajinga. Huwezi. Huwezi kumkuta kwenye mazungumzo fulani pia. Wangapi wameelewa hiyo point? Jambo la tatu. Nazungumzia watu wa juu mimi. Nazungumzia watu wa juu. Jambo la tatu, ufahamu kwa habari ya nyakati. Ufahamu kwa habari ya nyakati. Yaani uwezo wa mtu huonekana kwenye hii picha ya ufahamu kwa habari ya nyakati. Watu wenye uwezo ni watu ambao wana ufahamu kwa habari ya nyakati. Na wanajua wafanye nini kwenye nyakati fulani. Ufahamu kwa habari ya nyakati na wanajua wafanye nini kwenye nyakati fulani. Takuandike vizuri. Ufahamu kwa habari ya nyakati na wanajua wafanye nini kwenye nyakati fulani. Most of people, they are confused. Ndio maana hawawezi kuwa watu wakuu. Hujui cha kufanya. Hujui cha kufanya. Imagine, nisikize kwa makini. Inua kichwa namna hii. Inua kichwa namna hii. Nisikize kwa makini. Imagine. Wale, hebu nisikize kwa kidogo. Wale wafanyakazi wa Lea na Rachel walikuwa ni Bilha na nani? Na nani? Nani?
Zilpa. Zilpa.
Zilpa. Zilpa. Okay, kwa Bilha na Zilpa. Wawili wale. Imagine. Kata ta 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 ta. Yakobo ni kweli alikuwa amemwoa Lea na Raheli. Na Bilha alizaa nao pia, mnakumbuka? Na Zilpa alizaa naye pia. Dogo Ruben akamwona Bilha, afa akamwona ni kijana mwenzake. Si unajua alikuwa ni mfanyakazi, maana yake walikuwa rika. Walikuwa rika, hawajapishana sana. Alafu Ruben alafu akasema, huyu si naweza kutoka naye tu. Huyu naweza kutoka naye. Point ya msingi amezaa na baba yako. Ila Ruben akavuka mipaka bwana, akalala na mmoja wa wale wajakazi. Alafu alivyolala siku anabarikiwa, Yakobo akasema hivi, mwanangu, wewe ni mtu bora, ni mtu malimbuko ya nguvu zangu. Tukisema kwa habari ya nguvu za Yakobo ziko kwako. Wewe ndo malimbuko, umebeba uwezo wote wa kwangu, lakini usiwe mkuu. You will not excel in life. Bwana mdogo hakujua kwenye zile nyakati alipaswa kufanya nini katika nafasi yake. Akavuka mipaka ya mambo ambayo alipaswa kuyafanya. Unajua, without rules and regulations around your life, you will be nobody. Bila kanuni na miiko kuzunguka maisha yako, huwezi kuwa mtu. Ndio maana nimesema umevuka mpaka kama maji. Maji ndio kitu pekee ambacho huwezi kukizuia. Ukikizuia maji, angalau kiloanishe ile eneo, alafu kitoke upande wa pili. Hakuna namna kuzuia maji. Maji hajawahi kuzuiliwa. Avuka mipaka kama maji. Maana Ruben hakuchora mipaka kuzunguka maisha yake. Nisikize, alikuwa ni kijana mdogo, lakini kwenye ujana wake hakuchora mipaka kuzunguka maisha yake. Tunaambiaje? Roho ya uzinzi imenishinda, masturbation imenishinda, roho ya uasherati imenishinda, nimepambana nimeshindwa. Nisikilize, Roho Mtakatifu unaye na umezaliwa mara pili. Tatizo lako ni moja, hauna mipaka na miko.
Na kanuni za kuzunguka maisha yako, ya kwamba hakuna siku nitakaa na binti wa kike chumbani kwangu, hakuna siku nitakaa na binti kwenye mazingira fulani, hiyo haipo kwenye maisha yangu. Wakristo ndio wanakosa miko, hawana mipaka, they are unstable like water. Ndio kijana huyo karibu maisha yake. Shida yenu kubwa utakuta hujui wakati unapaswa kufanya kitu gani. Kabinti ambacho wakati huu kalipaswa kukusanya nguvu zake, kamjue Mungu sana, kawe ni kaombaji, kakuze uwezo wake wa ndani wa kiakili, kawekeze kwenye mambo ya muhimu, lakini kanawahi vuka mipaka, kujua nyakati. Lala kanisani ukaomba, kwa sababu kuna vitu unaweza kuifanya ukiwa single, ukioa hutaweza kuvifanya. Ila nyie sasa binti kama nani, nikumbushe nani, Dora. Kijiangalia hivi, jamani, mimi si mrembo kabisa, mimi si binti mzuri kabisa. Sasa mbona nitachelewa kwenye baadhi ya mambo? Kumbe Mungu amekupa uwe hivi binti ili baadhi ya mambo uweze kuyafanya. Kwa sababu ukitoka kwenye hiyo class ya kuwa binti ukaenda kuwa mama, utakaa uweze kuyafanya. Leo ukiambiwa funga uweze kufunga kama binti. Haya, yamkini mume wako ana kipawa cha kuzaa. Shanga, hujakaa vizuri umezaa, hujakaa vizuri umezaa, hujakaa kuona shanga. Unashangaa umekula miaka 3 mfululizo 4 hujawahi kufunga. Kuna siku mke wangu anakula, ila mke wangu umekula mno. Unakula jamani. Kesi ni kujifungua, kesi ni kuwa na mimba. They eat, wanakula mwaka mzima, miezi 9 yote wanakula. Tena wanakula kama vile ni ugomvi, kama vile wametumwa. Na ni watabishaji wakifika kwenye hizo level. Eat, eat. Wakijifungua ndo kwanza wanakwambia mtori. Kuna mazoea kati ya kujifungua na mtori? Hakuna, ila mtori, mtori uliochanganywa na nyama zilizochemka sana. Kumbe sasa hivi Mungu amekupa kuwa binti hivi, unaweza kufunga siku 3 kavu, lakini mimi ni mrembo. Kama kwamba mashanta la masopete te. Una mambo mengi. Ni ujinga kutokujua wakati huo ambao unao sasa hivi ulipaswa kufanya nini. Jamani, ni sahihi naye asema? Kwa sababu ukifika level fulani utaweza kuyafanya. Ni baraka kuwa single, sio laana kuwa single. Nenda kaone wenzako sasa hivi nje ni laana. Kwa hiyo wanawake sasa hivi akiolewa, Mungu amenisaidia, Mungu amenifanyia muujiza. Umefanyaje? Nimeolewa. Ya. Wadada wamefika, wanafika kwa ndoa wamechoka mno. Sababu sasa hivi kuolewa ni muujiza. Unajua kuolewa ni muujiza kwa mjinga. Sababu ni mpapasaji. Kwa hiyo kila mtu atakayemfuata anambia niko tayari, niko tayari. Tunaoana lini? Kila lake namwambia tu kuoana, mnaoana. Yaani mjinga yukoje? Ukimfuata hivi, nataka hivi na hivi, nataka nikuoe, anauliza, hata aulizi wewe ni nani, una maono gani, unafika utafika wapi? Hivi anakuambia kwa hiyo utanioa lini? Ndivyo alivyologwa. Kwa sababu kwao kuolewa ni kubeti. Unajua nini maana ya dating kwa wanaume ambao mmeokoka? Nini maana ya dating? Date. Kuongea na dada huyu, kuongea na dada huyu, kuongea na dada huyu, kuongea na dada huyu. Au kama binti wa kike kumkubalia kaka huyu, kumkubalia kaka huyu, na huyu unamweka kwa mbali, na unamweka kwa mbali, na unamweka kwa mbali. Ili huyu akileta ujinga huyu hapa unamvuta. Huyu akileta ujinga, yule unaanza kumkonyeza kwa mbali, kwa unakuwa na watu watano. Nini maana kufanya gambling ya namna hiyo? Sasa ni mjinga. Huna thamani. Unataka tuende ulivyo. Lakini watu wenye thamani ukija naambia wewe no, tena no ya herufi kubwa. Ila mtu mjinga sasa anamkubalia kila mtu ili angalau huyu akileta ujinga aende na huyu. Ndio sasa hivi wa makanisani. Kwa ndio maana akiolewa ni ushuhuda. Ile siku anaolewa analia. Kwa sababu kwake ni muujiza wa ajabu sana kuolewa. Ujinga ni mbaya sana. Ujinga ni mbaya sana. Watoto wanalia nini eti ukiwa unaolewa?
Kuna shida gani siku hizi eti? Machozi anakumbuka. Oh, niliwaza Athmani akanioa akaniacha pabaya. Niliwaza Jofu atanioa akaniacha pabaya. Lakini asante Baraka umenioa. Thamani ndogo ndogo, nikimkatalia huyu yamkini ndo bahati yangu ilipo. Jitu jinga kabisa, jinga kabisa, ukiangalia mpaka na miguu yake ni kijinga kabisa. Vipi kama yamkini bahati mwenzako usilalie mlango huo, ndo mlango wazi huyo. Hata mambo ya ajabu bwana. Watu wakwambia kwa huyo mtu yuko sawa, bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Mlango wazi uko hivyo. Milango mingine iko wazi kudumkiza kwa uharibifu tu. Bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Kama nyinyi hamjaona wa thamani, mimi namuona wa thamani. Jitu kinaambia ombeni nanyi mtapewa, ni iko wapi? La kwambia alijui. Wewe ni mume wako huyo. Eh? Wewe ni mume wako huyo. Kimpa kuomba hawezi kuomba, anaambia hivi, ndio bwana amenipa huyu nifanyaje? Wewe ni mjinga. Usitishie sisi. Eti nifanyaje? Mtu ana kucha ndefu zina rangi ila hana akili. Muogope yani, ni kama jini. Kemea kwa jina la Yesu. Tanifanyaje sasa ndo nina mic mimi. Okay. Ukitoka huko kuja mbele kuna wachungaji watatu hapa na ni wanaume, sio wanawake. Huwezi kunipiga. Sijasema kucha mbaya ni vibaya, kucha ndefu ni vibaya. Una kucha ndefu kama jini, afa huna akili ndani. Mpasuo mpaka hapa. Akili hakuna. Vijana waoneni kama majini. Ukimwona nena kwa lugha manta pato na kata na kata. Tumemaliza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 12 mstari wa 32, niwache mwende nyumbani. Maana mahali hapa ni pazuri sana. Niwache mwende nyumbani. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12. Watu wanaweka rangi kwenye akili, wanaweka rangi kwenye kucha. Wako watu busy wanamtafuta Joakim, vitabu vimefika, kuna vitabu gani? Wewe uko busy unasuguliwa na wanaume. Kre, kre, kucha, kre. Alafu anazipaka rangi ya taifa. Lakini nashangaa umeweka marangi ya njano kwenye vidole vyako na akili hauna. Bora utembee na kucha chafu mbaya ila akili iwepo kichwani. Furahi lakini utoke na hiko kitu. 12:32 Biblia inasemaje? Na wana wa Isakari. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari watakuwa watu wenye akili za kujua nyakati. Wana akili za kujua nyakati. Alafu na kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Kwa mtu wa juu ni mtu anayejua nyakati na anajua cha kufanya ndani ya hizo nyakati. Hiyo ndio mtu wa juu. Najua muda wangu na kukusanya maarifa, sio muda wa kukaa na kujibu wanaume. Sio muda wa kutafuta tafuta mabinti mabinti na kutongoza tongoza bila hata mpangilio. Huu ni muda wangu wa kukusanya maarifa ya kuwa baba bora. Huu ni muda wangu wa kuwekeza kwenye prayer. Huu ni muda wangu wa kuwekeza kwenye uwepo wa Mungu. Huu ni muda wangu wa kuwekeza kwenye sadaka. Unasikia? Unasikia kina Joakim, mnasikia eh? Mnasikia vijana eh? Eh. Mtu wa kuwekeza kwenye vitu sahihi. Alafu ukiwekeza vitu sahihi vinalipua mtu sahihi. Yaani vitu sahihi ambavyo umewekeza vinalipua mtu, vinakuja na mtu sahihi. Boom. Mungu anakuambia aje, hakuna namna ungepata mtu mjinga kwa sababu wewe sio mjinga. Apandacho mtu ndicho atakacho. Ukipanda kuweka kucha rangi, utavuna mwanaume mrembo anayejipodoa. Kwa mtakuwa mnajipodoa. Mkinunua nini hiyo? Mkinunua ile scrub. Na yeye yuko na scrub na wewe una scrub. Wewe panda ujinga. Utashangaa yani ukipanda kwa mshikaji mshikaji, na wewe utaleta mazao Ya mwanaume mshikaji ambaye akinyoa nywele anakata mistari mitatu, 1, 2, 3. Kama umekata hapa kanisani mimi sijui. Ndio nimekuta nimeongea sasa. Shangaa umerudi kutoka saluni, nywele zako zina maua maua na za mume wako zina nini? Zina maua maua. Ndio ulikuwa unawekeza huko. Kwa nini jinga moja hivi lipate mtu mwenye hekima? Far from you. Haipo. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda ujinga utavuna mjinga. Ukipanda kuwekeza kwenye neno utaleta mpenda neno. Ukipanda kwenye maarifa utaleta vitu hivi. Ni vitamu sana. Wewe ukivifanya sirini atakuja mtu wa namna hiyo hiyo. Nani anajua kwa Mungu angenipa mtu kama Neema mke wangu? Mimi sijawahi kumwelekeza kufanya baadhi ya vitu, anavifanya automatic. Kumbe wakati anafanya yale mambo siri alikuwa anapanda mbegu. Na mimi nafanya huku napanda mbegu. Lazima tukutane watu wa namna hiyo. Kuja hapa kanisani akaniambia hivi, naona watu kanisani wanasema kwamba wanaonyeshwa kwamba wewe ni mume wangu. Akasema huyu tayari kichaa kimempata. Tayari ameshakuwa kichaa. Alafu akasema hivi, kwa hiyo yeye anasema watu wameonyeshwa, kumbe na yeye anaona. Akanifuata mara kadhaa, nikaambia hivi, kuanzia leo nisikusikie unaongea jambo la kijinga kama hilo. Kujaribu kwambia siwezi kuwa mtu kama wewe. Msubiri wa kwako. Kuna limoja hilo. Yaani hilo lilikuwa jinga kweli yani. Yaani hilo linawaambia watu kule lazima niolewe na Pastor Ibra. Juzi napishana naye nyumbani kwangu, mke wangu yuko pale, yeye ametoka kazini hapa na mimi niko hapa. Mke wangu yuko pale, yeye yuko hapa. Tunapishana hivi, naambia hivi, wewe ni fulani limenyamaza. Wewe ni fulani limenyamaza. Sasa hizi limenyamaza. Mimi ningeoa mjinga kama wewe, far from me. Limezira mpaka leo, hataki hata kunisalimia. Huduma ingeenda wapi? Hii huduma ingekufa hii. Nikamwambia mke wangu, ndio yule dada yule nakwambiaga, ndio yule anakatiza yule. Weka mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu. Sende kunena kwa lugha, mshukuru Bwana Yesu. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa kila mtu ambaye umemweka chini ya sauti hii. Mungu anatengeneza ukuu ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu anatengeneza ukuu ndani yako. Na watu watakao kuja kwa maisha yako hawatakuwa wa katikati. Kama umefanya maamuzi ya kuwa mtu wa juu, hautaletewa watu wa chini. Mataifa watajia ndani yako, lakini wafalme wataujilia mwangaza wa kuzuka kwako. Wewe wekeza kukuza mwangaza wa ndani, wafalme wanakuja. Anakuja mke mwenye ufalme ndani yake. Anakuja mume ambaye ni mfalme. Karamandosela angradika. Umewekeza kwa kwenye uwepo wa Mungu, utapata mjinga wa mtaani. Umewekeza kwenye maombi, utapata asiyeomba. Kila mbegu njema unayowekeza unaipanda. Naiona kesho yako inayong'aa. Naiona hatima yako ya baraka. Kama una imani sema amen. Yule mtu aone, yamkini yuko Tarime, haoni, ila kule aliko kuna mambo yanafanya sahihi na wewe umjui. Lakini Mungu anasemaje? Kwa mbegu unayopanda, kwa gharama unayolipa, huwezi kupata mtu mjinga. Watu wa juu vuta watu wa juu, na wa chini vuta watu wa chini. Ndio maana wa chini usemaga wa juu anajiona. Na kwa sababu hiyo, jenga uwezo kupitia maarifa, kutambua na kujitambua, kujua wakati huu una nini ndani yake, huu wakati napaswa kufanya nini. Ndio jambo ambalo naliombea mara nyingi, Mungu nataka nifanye nini majira haya? Hivi ambavyo washirika wako 200, nataka nifanye nini cha kuniandaa kuwa mchungaji wa washirika 10,000, 50,000, nifanye nini? Haya mambo nayafanya kama asiye sita, kama anayejua. Amen. Umebarikiwa. Tuonane kesho kwa uaminifu. Chukua sadaka yako, mtolee Bwana Yesu sadaka yako ambayo umekuja nayo, na Mungu aibariki sadaka yako. Amen. Uwe na wakati mzuri wa baraka. Amen.